Ni mashabiki. Kazi yao ni kutia moyo wale watu ambao wako katika mbio wakikimbia katika mashindano. Na Paulo anasema japo hao watu wamekufa, hatuwezi kuongea nao, hatuwezi tukawaona, hatuwezi kuwasiliana nao, maana wao walizipiga mbio. Waebrania anaeleza kwamba wakafa hawajaiona wala kuipokea ile ahadi, kuingia katika ule mji waliokuwa wanaukimbilia. Hawakuingia bado katika ahadi ambayo walikuwa wameahidiwa kuingia. Hawakufika katika malango ya mji wa Yerusalemu bado. Maandiko yanasema walipiga mbio, akina Yefta, akina Samson, wanamaliza maisha yao kwa ushindi, wanapiga mbio kuelekea Yerusalemu, wanaiona Yerusalemu kwa mbali, akina Nuhu, na wanafia njiani, hawajaingia katika ahadi ile, lakini wameuona ule mji ambao Biblia inasema mwenye kuandaa, mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu mwenyewe. Walikuwa wamekaribia sana, lakini maisha yao yakakoma. Ijapo wamekufa, Paulo anatuambia maisha yao yangali yakinena. Na kwa hiyo hivi tunavyozungumza, wameketi katika jukwaa, maisha yao, historia yao, picha yao ni mashahidi wanaotushangilia sisi ambao tumesalia tukiwa hai katika hizi mbio za imani. Wako katika majukwaa wameketi wakitushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaelewa vizuri kitu ambacho ninazungumza mchana wa leo, sina mambo mengi. Nimekuja tu kumtia moyo mtu fulani ambaye ameanza mbio zake vizuri, ambaye amekuwa katika training kwa muda mrefu, na sasa wakati wa mashindano umefika, na msimamizi wa mashindano anasema kaeni kwenye mstari, na sasa anasema kaeni tayari. Anapuliza kipenga, anasema mbio zimeanza. Na umeanza mbio zako vizuri rafiki, toka katika kisima cha ubatizo unakimbia vizuri katika maombi, unakimbia vizuri katika kusoma neno la Mungu, unakimbia mbio nzuri katika kutoa zaka na sadaka, unakimbia vizuri kijana katika uaminifu, na umejinyima raha za dunia hii, wakati vijana wengine wakikushangaa na kukucheka kwamba wewe unaweza kuwa kijana wa aina gani? Mbona vijana wote tulioko hapa kila mtu ana mtu wake, hata kama bado ndoa, lakini maisha haya tunayofurahia. Wewe umefocus katika mbio, maana unajua mahali unapoelekea. Nimekuja tu nikutie moyo, endelea kukimbia. Wewe ambaye umekuwa katika mbio za uaminifu siku zote katika maisha yako ya Ukristo, haumchanganyi Mungu na nguvu za giza. Hata unapougua, hata nguvu zinapokwisha, bibi magoti, hata wakati unaposikia umechoka, nguvu zimekwisha, bado huwezi kwenda kutafuta msaada mahali ambapo Yesu hakukuponya. Huwezi kwenda kutafuta msaada kwa nguvu za giza. Endelea.